Njoki Chege ndio mkalimani kwa lugha ya ishara. Kizaazaa kilishuhudiwa leo katika shule ya upili ya Nyabisase huko Bobasi, Kisii, ambapo wanafunzi na walimu walirushiana mawe kufuatia utata wa uongozi. Inaarifiwa kuwa mzozo ulianza baada ya wanafunzi kumkataa mwalimu mkuu mpya aliyetumwa shuleni humo. Inaripotiwa kuwa wanafunzi hao kisha waliteketeza moto bweni moja, huku sasa maafisa wa polisi eneo la Nyamache wakianzisha uchunguzi wa tukio hilo. Mwandishi wetu Crispin Otieno anatuarifu zaidi.
Makabiliano makali yalizuka kati ya wanafunzi wa shule ya upili ya Nyabisase na walimu wao. Ebu tazama jinsi urushwaji mawe uliteka anga saa za asubuhi kati ya walimu na wanafunzi waliomkataa mwalimu mkuu mpya. Inaarifiwa kuwa wanafunzi walikataa kuitikia wito wa kusitisha ghadhabu zao dhidi ya mwalimu huyo mkuu mpya. Kwa saa kadhaa, shule hii ya Nyabisase ilikuwa uwanja wa makabiliano. Katika kanda hii ya Mwanagenzi, baadhi ya wanafunzi wanaonekana wakiwa wamejifunika uso na karatasi za sandarusi wakijaribu kuwakabili kwa mawe kando ya madarasa na ofisi kuu. Wanafunzi hao wa shule hii ya mseto walifululiza hadi katika mabweni yao na kuyateketeza mchana peupe kabla ya kufungua lango kuu na kutoka nje, wakisema hawamtaki mwalimu huyo mkuu mpya kutoka shule ya upili ya Mochorwa iliyo eneo hilo. Kufuatia tukio hilo, mkurugenzi mkuu wa elimu kaunti ya Kisii Philip Chirchir kwa pamoja na maafisa wakuu wa idara ya usalama wakifika kutathmini hali. Shule hiyo imefungwa kwa muda usiojulikana na wanafunzi wote kuagizwa kwenda nyumbani. Mpaka sasa jumla ya makadirio ya uharibifu ungali kujulikana.